Mahusiano ni nini? Mahusiano ni maisha. Mahusiano, neno la Mungu likitafakari neno mahusiano, mahusiano ni maisha. Mahusiano yanatengeneza furaha, mahusiano yanatengeneza amani, mahusiano yanatengeneza mafarakano, mahusiano yanatenganisha jamii. Neno la mahusiano ni pana sana na linafanya kazi kulingana na sehemu na mazingira. Nimelitafakari sana ili nilifahamu kwa undani. Ukikosea kwenye mahusiano utajuta. Mwanzo wa mahusiano ulianzia wapi? Nani ameanzisha mahusiano? Alianzisha mahusiano ni Mungu. Huo ndio ukweli. Mahusiano ni mjadala na maongezi, katikati ya hayo unaingia upendo kwa makusudi ya malengo fulani. Binti amesema mahusiano alianzisha Mungu. Ni kweli alianzisha Mungu. Alianzisha hivi: alipomuumba Adamu, alianzisha mahusiano na Adamu kabla ya mtu mwingine yeyote. Akampa ufahamu wa kumwelewa Mungu, na ndiyo maana alipokuwa amefikia mahali anatengeneza wanyama, ndege na vitu vitambaavyo vyote, alifikia mahali akamwambia vipe majina. Maana yake alikuwa anaongea na Mungu, yale yalikuwa ni mahusiano. Chanzo cha mahusiano ni maongezi. Anaongea na wewe unaongea, mle ndani kuna kitu kinajengeka. Mungu anaongea na Adamu, Mungu anafurahi juu ya Adamu, Adamu anafurahi juu ya Mungu. Wamekaa naye, lakini Mungu akasema wakati huo yeye anakuja baada ya jua kupunga kuongea naye, amemweka katika bustani kila siku baada ya jua kupunga. Mungu anaongea na Adamu kila siku. Ndio maana kwenye Biblia amesema akatafakari. Mnisikilize kwa umakini sana. Huyu ambaye ana mahusiano naye ni mtu aliyemfinyanga akaweka pumzi yake, maana yake ni kitu anachokipenda. Tuko sawa? Mungu anampenda Adamu kwa dhati sana na hataki mtu yoyote amguse. Ndio maana wanaongea naye mara kwa mara. Mtu wa moyoni, pumzi ya kwangu. Akafika mahali akasema sasa ndiyo huyu tunaongea naye, lakini ni kwa muda, ni kila baada ya jua kupunga. Hii ni tafakari ya Mungu mwenye ufahamu mkubwa ambaye hatuwezi kumtafakari akili zake, lakini tunazungumza kwa yale ambayo tumeyaona kupitia neno la Bwana. Amen. Akasema nataka nimtafutie mwingine atakayekuwa na mawasiliano naye pia. Na yale mahusiano hayatakoma, iwe asubuhi iwe jioni, mahusiano yao yatakuwa yako pale pale. Mahusiano ni upendo mkubwa sana. Niwaambie, mtu ambaye anatafuta mahusiano, yani anatafuta upendo mkubwa sana akifuata neno la Mungu. Kuna mahusiano mengine hayafai. Unaweza ukaweka mahusiano mahali pabaya, utakufa, utajuta, utalia mpaka utazeeka, mpaka utakufa. Hii ni hatari. Na mahusiano ya Mungu yanakuja kwako ukishafikisha miaka ya ambayo unakufahamu wa kuelewa jema na baya. Mahusiano yanaingia sana. Mungu anaingiza mahusiano kwake na wewe. Katika kazi zetu tunaishi, nimesema ndiyo maisha. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara, huna mahusiano na watu vizuri katika biashara yako na maongezi mazuri, biashara yako inafeli. Hayo ni mahusiano, kauli njema. Na mkulima hivyo hivyo. Haya tunasema ni mahusiano ya watu wanaokuzunguka, jamii. Lakini msingi wa kwanza ni kwenye familia. Familia ya kwanza ilikuwa ya Mungu. Kwenye familia zetu zikoje? Mungu atusaidie sana. Haya, nataka niwaulize, ni akina nani siku ile nilizungumza huwa wanapenda vikao na wazazi, wanajadili? Maana kule ni kutengeneza mahusiano. Toto na baba na mama, mnakaa vikao, mnajadili, mnatengeneza mahusiano. Baba asimwogope mtoto, mtoto asimwogope baba. Mahusiano huleta vikao na majadiliano katika jamii ili kutengeneza mahusiano mazuri. Pasipo na mahusiano panatengeneza vita. Kila mtu lazima anajitahidi sana kutafuta mahusiano na mtu mwenzake. Kijana wa kiume aliyeokoka, wakati sahihi wa kuanza mahusiano ni wakati ambao tayari anajitegemea mwenyewe, maana yake ana sehemu yake mwenyewe ya kuishi na ana mapato, anajitegemea wala hategemei wazazi. Hapo ndio pa kuanza mahusiano. Kuna kitu unataka ufanye, wewe huna kitu, huna chochote, halafu unaanza mahusiano. Yale mahusiano yanatengeneza nini? Wakati unaishi, angalia marafiki zako ni wa namna gani, wakoje. Tuna vijana humu, anakwenda kwa huyu, mimi nataka mahusiano ya uchumba, huyu mwingine mahusiano, kuja kupiga hesabu 5,000 10. Kijana uliokuwa ukimsikia kijana wa namna hiyo, kama unamjua Mungu, epukana naye. Huyo hana hekima. Utaitwa mpumbavu kama yeye. Na watu watajiuliza, wamejengaje urafiki na huyu? Haya ni mahusiano nyinyi mnayoona kama ni bora. Nataka niwaulize vijana nyinyi wa kiume na wa kike, msipoongea sana, ukaongea na mtoto wa kike, ukaongea na mtoto wa kiume, uweze kufurahi eti amani haiji. Mwanzo wa mahusiano ni maneno. Kijana, pambana na kutafuta fedha. Yaani ubora wako wote ukimpenda Mungu na kutafuta hela, kila binti akikuona atasema huyu angekuwa mume wangu.
Nawaeleza ukweli, mwanaume hapendwi sura, anapendwa fedha. Nyinyi vijana acheni mchezo. Msio mnatuletea hapa mambo yasiyo na msingi hapa. Mahusiano ni maisha. Sura haikusaidii chochote. Wewe tinga viatu. Ngoja nikwambie. Mimi nikitaka kulikuwa na viatu fulani vilikuwa vinaitwa Lyson. Hicho kiatu kikivaa, ukitembea mbele ya mabinti akili zinayeyuka. Hiyo ndio ilikuwa fashion wakati huo. Lakini sikupapatika. Ukikosea msingi wa ujanani, usitegemee msingi mwingine utaupata wapi? Mimi nawasaidia hapa. Tengenezeni mahusiano na Mungu, muombe Mungu yale mawazo ya akili zenu na kazi zenu, Mungu awasaidie ili mtengeneze kitu kizuri baadaye. Mkimuhusisha Mungu, hayo ndiyo mahusiano mazuri. Vingine vyote vitajileta. Sasa mimi nachemka akili hapo tunakoelekea. Kijana ana miaka 20, anaanza mahusiano, kitanda hana, godoro hana. Matokeo yake mnakuja kutusumbua hapa. Soda haionjwi. Ukionja utatafuta tena kuinunua mara kwa mara. Ngoja niende kwa watoto zangu wa kike, mnisikilize kidogo. Kijana wa kike hapaswi kujiweka au kujitangaza kwamba anamtafuta mchumba. Akae katika maisha yake ya asili. Asijipendekeze sana kwa vijana wa kiume, bali adumu katika usafi na rohoni na wa mwili. Ajiweke katika mazingira ya usafi na ya upole. Bwana atakuletea mtu sahihi. Mabinti wamelinganishwa na matunda. Inasema hivi, matunda mazuri si mtu tu anayeyapenda, hata nyani, ndege na popo na kundi. Maana yake hata watu wabovu wanapenda wanawake wanaojiheshimu. Mtoto wa kike aliyejiheshimu akatulia, hapapariki, yule analinganishwa na tunda zuri. Tunda zuri mahali lipo, hata nyani analitamani aliangue, hata popo aliangue. Ho. Lakini siku hizi nimemwambia wapi tunaweza kwenda kukaa? Nimetoa ule mfano. Nimemwambia yani hata kunitoa unitoe, twende hoteli bwana. Mimi niwaombe tubadilike. Amen. Tuanze upya. Tutakwenda tu vizuri huko mbele. Bado kuna changamoto zinawasubiri. Mungu atusaidie sana. Mahusiano ya kweli ni yenye tija. Huwa si matokeo ya dharura. Hapa ni kwa habari ya uchumba. Mnakurupuka nyinyi watoto wa kike wa kiume, Hujajifunza kwa mtu, unakurupuka tu. Ukimwona kwamba nilikuwa nimesubiri, subiri, baadaye utapata shida. Ni jambo linalotokea hatua kwa hatua mpaka kufikia katika kilele chake. Mahusiano ya uchumba hayatakiwi kuwa dharura wala sio ajali. Hayo ndiyo mahusiano yanayotakiwa. Umetulia, usiende dharura na usikubali dharura. Wewe binti usikurupuke, hapa kuna manyani humu. Tulia, fanya uchunguzi, sio ajali hii. Unakurupuka utapata shida. Waulize walioolewa, bado ni mabinti wadogo, bado hawajatafakari, wamefikia mahali wakajuta. Ongea naye kijana kwa busara, akakupigia simu pokea, lakini sikiliza lengo ni nini, anaenda wapi huyo? Akikatisha kona mwambia simama hapo hapo. Akiendelea unazima simu, atajiongeza kwenye akili. Maana wakati huu nyinyi mko kwenye mitandao, sisi wakati ule hatukuwa kwenye mitandao. Unaandika barua tu unaikoroga, ukiandika kama ni vibaya hupati majibu, hayaji. Utasubiri, hamna, subiri, hamna, wanaandika ya pili, haiji. We ndoa, yani muisikie tu, miaka ulioishi ukiwa kijana, ukiingia kwa ndoa ndio mingi zaidi. Kama ni kunaswa, umenaswa, hautoki humo. Kwa mfumo wa kwetu wa Kikristo, oh, katika dunia ya kizazi cha kisasa, ndio kizazi chenu hiki, mahusiano mengi ni ya dharura, huwa hawamwachi mtu. Akiona tu wamekuja huyu huyu. Kuna wachache wameponea chupu chupu, wengine wameangamia kabisa. Mtu ambaye hataki kuangamia hujiandaa na kupangilia matakwa yake kuwa katika mahusiano kwa kuzingatia ni mtu wa namna gani. Hiki ndicho kitu cha msingi, kuzingatia ni mtu wa namna gani. Maana humu kwetu kanisani hatutaki mahusiano mengine, tunataka mahusiano ya uchumba. Mijadala mingine achana nayo hiyo. Mimi nawaasa, ndio maana naongea na nyinyi mabinti. Nimeweka msimamo kwamba akipiga simu ukisikia anaandisha kona, kata simu. Akirudia tena kata simu. Kesho atakuangalia barabara atasema huyu vipi huyu? Ni vipi? Ndio vipi, ndio vipi? Zingatia, ni maisha ni ya kwako. Hali ya hewa ni mbaya katika dunia hii. Tunakoelekea ni pagumu. Tunakokwenda ni pagumu sana. Mungu atusaidie sana. Ni changamoto kubwa. Vijana wengi hutafuta umaarufu kwa njia mbalimbali, wakiwa na tamaa ya kutaka kukubaliwa na wengine, sio vizuri. Vijana wengi hutafuta umaarufu kwa njia mbalimbali, lakini humo ndani pamejaa tamaa ili wakubaliwe na wengine. Hiyo sio nzuri. Tuna kazi, lakini kwa sababu tuna Bwana Mungu tunaye, Anayeweza kuwabadilisha, anayeweza kuwaweka sawa. Yesu ametupa Roho Mtakatifu wa kutunongoneza na kutufundisha na kutuelekeza. Kwa neno kama hili lazima pawepo na mabadiliko, lazima Mungu ahusike, lazima Mungu atende. Amen. Imani hiyo tunayo.